Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Januari 12, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema sheria ya uchaguzi, wadau waibua hoja elimu mpiga kura na waangalizi. Sheria ya uchaguzi, wadau waibua hoja elimu ya mpiga kura na waangalizi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini TIC yasajili miradi ya dola bilioni 560. TIC yasajili miradi ya dola bilioni 560. Lakini kesi ya mauaji ya kimbari ukanda wa Gaza yaanza kusikilizwa rasmi. Kesi ya mauaji ya kimbari ukanda wa Gaza, kesi yaanza kusikilizwa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, inaendelea ukurasa wa 5. Lakini mzozo askari misitu raia wa Ujerumani, kumradhi nasema mzozo askari misitu raia wa jeruhi wawili. Mzozo askari misitu na raia wa jeruhi wawili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Mwinyi ajivunia ongezeko la ukusanyaji mapato Zanzibar. Mwinyi ajivunia ongezeko la ukusanyaji mapato Zanzibar. Mtoto wa mchungaji adaiwa kujinyonga kwa ugomvi wa pipi. Mtoto wa mchungaji adaiwa kujinyonga kwa ugomvi wa pipi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini maendeleo makubwa elimu miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe, kwenye michezo, naanza na habari inayosema Rais Samia achangia shilingi milioni 500 kwa timu za taifa. Rais Samia achangia shilingi milioni 500 kwa timu za taifa. Ni katika harambee iliyosimamiwa na waziri mkuu wa kusanya shilingi milioni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Nipashe, inaendelea kwenye kurasa za ndani. Lakini Yanga rejea mazoezini kujiwinda ligi ya mabingwa. Yanga yarejea mazoezini kujiwinda na ligi ya mabingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Masho hataki kuondoka Man United. Hiyo ni habari ya michezo ya kimataifa, nasema Masho hataki kuondoka Man United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Dar es Salaam. Gazeti la Dar es Salaam linaandika siri ya mafanikio ya CCM Tanga hii hapa. Siri ya mafanikio Tanga hii hapa. Lakini siri inasema imamu afariki akisalisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dar es Salaam. Mapinduzi yang'arisha Zanzibar. Yatima wa mshukuru, yatima ya mshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dar es Salaam. Lakini kuna habari inayosema Mane mtoto wa imamu anayetamba Uarabuni. Hiyo Mane mtoto wa imamu anayetamba Uarabuni. Abudi mfano wa kuigwa Morogoro. Abudi mfano wa kuigwa Morogoro. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dar es Salaam linaandika Sadio Mane mtoto wa imamu anayetamba soka la Uarabuni. Hiyo ni habari ikionyesha kwenye gazeti lako la Dar es Salaam. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania leo linaanza na habari inayosema RC da awakabidhi wabunge 10 vifaa tiba vya milioni 691. RC da wakabidhi wabunge vifaa vya milioni 10 vya tiba, vifaa kwa bunge 10 vifaa vya milioni 691. Lakini kuna habari inayosema Mtwara wafurahia matunda ziara ya Biteko. Mtwara wafurahia matunda ziara ya Biteko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini Samia ang'ara. Hiyo ni habari kubwa kabisa, anasema Samia ang'ara atunukiwa nishani kiongozi wa mfano. Huyo ni Samia ang'ara atunukiwa nishani kiongozi wa mfano. Wasifu wake wazidi kuweka historia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Watoto wote wenye umri wenye ulemavu wasifichwe. Huyo ni mpango asema watoto wote wenye ulemavu wasifichwe. Lakini Mtwara wafurahia matunda ziara Biteko na RC asema mapinduzi ya Zanzibar yadumishwe. Samia amtumbua bosi Dati, amteua Kuji kuwa kamishna wa TANAPA. Samia mtumbua bosi Dati amteua Kuji kuwa kamishna wa TANAPA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Uvuvi kusitishwa ziwa Tanganyika miezi mitatu. Uvuvi kusitishwa ziwa Tanganyika miezi mitatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, kurasa za gazeti ya Tanzania leo inaandika kamati ya waamuzi ya kirikosa kona ya Simba. Kamati ya waamuzi ya kirikosa kona ya Simba. Lakini kuna habari inasema milioni 500 Samia atoa kwa timu za taifa. Wadau wengine waongeza hadi bilioni 3.7. Lakini kuna habari inayosema nchi 180 kushuhudia michuano ya AFCON. Mchezaji Roma apigwa chupa ya bia uwanjani. Mchezaji Roma apigwa chupa ya bia uwanjani. Griezmann aweka rekodi mpya Atletico. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Majira, linaanza na habari kurasa mbele inayosema serikali yapanua mtambo wa barabara mtandao wa barabara za mwendo kasi. Serikali yapanua mtandao wa barabara za mwendo kasi. Lakini kuna habari inasema majimbo 10 ya Dar yakabidhiwa vifaa tiba vya milioni 691. Madaktari bingwa JKCI kutoa matibabu ya moyo Tabora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Profesa Kitila anika moto wa Samia. Profesa Kitila anika moto wa Rais Samia. Kassim Majaliwa azindua hospitali iliyogharimu bilioni 6.7. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Kassim Majaliwa azindua hospitali iliyogharimu shilingi bilioni 6.7. Serikali ya waonya vikali wanaoficha wenye ulemavu. Serikali ya waonya wanaoficha wenye ulemavu ndani. Majaliwa ipongeza DCEA ukamataji dawa za kulevya. Majaliwa aipongeza DCEA ukamataji wa dawa za kulevya. Hilo ni gazeti lako la Majira. Na kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Rais Samia achangia timu ya taifa milioni 500, bilioni 3.7 zapatikana kwenye harambee. Yanga kushiriki AFL 2024, Simba Mlandege hapatoshi kesho Zanzibar. Simba Mlandege hapatoshi kesho Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari ukurasa wa 4 unaosema Makonda ampongeza Rais Mwinyi kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM 2020 2025. Lakini Waziri Aweso ataka gharama za maunganisho ya maji isiwe kikwazo kwa wananchi. Waziri Aweso ataka gharama za maunganisho ya maji isiwe kikwazo kwa wananchi. Lakini mpango elimu ni kipaumbele cha serikali bara na Zanzibar. Huyu ni Philip Isdor Mpango asema elimu ni kipaumbele cha serikali bara na Zanzibar. Atoa wito kwa wazazi na walezi kuacha tabia ya kuficha watoto wenye ulemavu majumbani. Asema ni kuwakosesha haki ya msingi ya kupata elimu kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini asema rasilimali watu ni nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini TTB ya mkabidhi Kimiti zana za kutangaza utalii wa vivutio vya Tanzania. Ziara Biteko yaleta matokeo chanya Mtwara. Hiyo ni ziara ya makamu waziri mkuu yaleta matokeo chanya Mtwara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika Rais Dr. Samia achangia milioni 500 Harambee Stars. Lakini Try Again kushusha vyuma vipya Simba. Try Again kushusha vyuma vipya Simba. Yanga watuma salamu kutoka nchini Algeria. Yanga watuma salamu kutoka nchini Algeria. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Dira na lenyewe linaanza na habari inayosema Profesa Mkenda aipongeza DIT kuibua vipaji vya vijana. Lakini TCDC kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wabunge da wakabidhiwa vifaa tiba vya milioni 691. Kampeni ya uwekezaji wa ndani ya shika kasi. Kampeni ya uwekezaji ya ndani ya shika kasi, huku ziara Dr. Biteko mkoani Mtwara yapelekea mitambo iliyosimama kuanza kuzalisha umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia nyuma kwenye kurasa za michezo, gazeti la Dira linaandika kona iliyozaa bao la Simba gumzo nchini. Kona iliyozaa bao la Simba gumzo nchini. PSSSF yaungana na wadau wa michezo kuchangia timu za taifa. Lakini kwenye burudani, Kings Music Alikiba yachangia milioni 20 timu za taifa, au ni Kings Music ya Alikiba yachangia milioni 20 timu za taifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, kwenye kurasa za mbele inaandika mambo yaliyombeba Kuji kamishna wa hifadhi TANAPA. Mambo yaliyombeba Kuji kamishna wa hifadhi TANAPA. Mapinduzi ya kweli Zanzibar. Mapinduzi ya kweli Zanzibar. Miradi mbalimbali ya afya, elimu, utalii na kiuchumi yazinduliwa. Rais Samia, Dr. Mwinyi kuonogesha maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Viongozi tofauti wa serikali na chama watarajiwa kuwasili visiwani Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Makonda ana kwa ana na Mwinyi. Makonda ana kwa ana na Mwinyi, ziara ya Dr. Biteko ya za matunda Mtwara. Lakini Aweso ataka mapitio ya gharama za maunganisho ya maji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Halikadhalika kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Mayele na Aziz Ki wakutana Abu Dhabi Burkina Faso, ikichapa DRC goli 2-1. Lakini bilioni 3.7 za changwa kuziwezesha timu za taifa. Penati ya Kagere ya zua gumzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Inaanza na habari inayosema wataka sheria ya uchaguzi iwahakikishie usalama wa nchi. Miaka 60 ya mapinduzi yajivunia. Miaka 60 ya mapinduzi yajivunia. Hiyo ni habari nayo kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema bosi ya mwendokasi atumbuliwa. Bosi mwendokasi atumbuliwa, wananchi wa mfunda mrithi. Lakini NIDA yaongeza wiki 2 uchukuaji wa vitambulisho. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na kuna habari inayosema wasimamishwa kazi kwa kushindwa kusimamia maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Habari Leo linaandika Samia changieni timu za taifa zikashinde. Samia changieni timu za taifa zikashinde. Simba wa ukubali muziki wa Singida. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Pestau akiri pressure ya Afcon. Hiyo ni habari ukurasa wa 22 wa gazeti lako la Habari Leo. Ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.